Darkness is what it is. Sawa sawa, eh? Mara nyingine imetumika in positive, mara nyingine imetumika as negative. Sawa sawa, eh? Lakini darkness kama darkness yenyewe iko hivyo hivyo kama darkness. Lakini namna gani utaisikia darkness itaproduce kwako kulingana na vile ambavyo wewe umeisikia. Bwana asifiwe. Sasa naomba tutasaidiana kidogo kwenye kusoma. Nitasoma mistari michache. Hii nasoma ikupe tu, ikufungue picha fulani, ikupe picha, ikupe kufikiria, ukaendelee kujifunza, alafu nitaendelea mbele. Zaburi ya 100, no. Zaburi ya 18 mstari ule wa 11.
Alijifunika giza pande zote, mawingu mazito yaliyojaa maji yalimzunguka.
Okay? Nataka usikize hizi verses, nitazisoma kadhaa, alafu utajaribu kuona, utaona kuna sio niseme ni movement, kuna mwendo fulani hivi wa giza kwenda kushoto na kwenda kulia, mpaka ukiwa makini vizuri utagundua kwamba giza halijakaa kushoto wala kulia, liko balance, lakini namna gani unalisikia ita translate kama liko upande gani. Bwana asifiwe. Hiyo amesoma Zaburi 18 mstari wa 11, naomba uirudie.
Alijifunika giza pande zote, mawingu mazito yaliyojaa maji yalimzunguka.
Hapa anazungumziwa Mungu huyo, si ndio? Eh? Naomba mimi nitasoma Kutoka 20:21, lakini wewe naomba utafute Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8, utasoma mstari wa 10 mpaka wa 12. Kutoka 20:21 anasema, basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia giza, lile giza kuu Mungu alipokuwepo. Hiyo ni Kutoka 20:21. Umepata Wafalme moja, Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema kwamba atakaa katika giza nene. Hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele.
Okay. Asante. Kwa hiyo unaona anazungumza verses chache ambazo ziko nyingi sana, lakini anazungumza kana kwamba giza ni makao ya Mungu kabisa. Halo? Walokole msinisagie meno. Tutambua Jumapili kama tulikuwa tumeshaanza kuelewana. Twende taratibu jamani. Sawa? I'm trying to make a point. Amen. Anazungumza as if giza ni makao ya Mungu. And indeed it is. Okay. Maybe kutoka from my perspective, lakini ukiangalia Suleimani hapa ni baada ya lile wingu kushuka, alafu makuhani wakashindwa kuhudumu. Ndio Suleimani akakumbuka kwamba Mungu yeye alisema anakaa kwenye giza nene. Then akageuka akawabarikia. Ukienda chini akageuka yeye akawabarikia watu. Sawa sawa, eh? Kwa sababu ali acknowledge presence ya Mungu kwenye ule hali isiyokuwa inafahamika au kile kitu ambacho kwa kimetokea pale ambacho wanaweza kukitranslate kama giza. Sasa twende kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Asante. We are following up, eh? Wote tunafuata, eh? Sawa, mimi nitasoma Efeso sura ya 5 mstari wa 11. Wewe naomba kwenye hiyo Yohana shuka nenda mbele kidogo sura ya 8 utasoma mstari wa 12. Yohana 8:12. Au ninawavuruga sana? Tunaenda sawa, eh? Efeso sura ya 5 mstari wa 11 anasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Hello? Inaanza kuwa interesting, eh? Hebu twende Yohana 8:12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amen. Wangapi? Wengine tumeanza kuwa confused, wengine tumeelewa, si ndio? Tumeanza kuelewa kile ambacho, kwa sababu tumetoka nyuma. Kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa, kwa sababu yeye ni mtu wa neema, anaweza akakurupuka tu na kuniambia umeanzia Agano la Kale. Kwa hiyo huko Agano la Kale anaweza akasema hivyo, huko Agano Jipya anasema hivi. Ngoja niwaambieni watu wa Grace, msikimbie haraka sana kuyakatisha mambo ili mfikiri kwamba mmeelewa. No, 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 tunataka tuende taratibu tuelewe. Kwa sababu Yesu alipomwaga damu yake, sioni mahali ambapo anasema kwamba alibadilisha giza lisiwe giza tena. Jamani, Yesu ndio aliyetuingiza kwenye Agano Jipya, si ndio? Anacho alichokifanya. Lakini kwenye issue ya giza alitransform giza, alifanya any transformation kwenye giza, kwamba alilikomboa giza. Come on people, tupo humu ndani. Msikwame, yani kubalianeni tu, alilikomboa. Giza lilibakia kuwa giza, si ndio? So giza limekuwa giza tangu mwanzo, Bwana anakaa ndani yake. Lakini Yesu anakuja huku mbele anazungumza issue za nuru, kwamba yeye mwenyewe ni nuru na mkiwa ndani yake hamkai ndani ya giza tena. So does this mean kwamba hatukai ndani ya Mungu tukiwa ndani ya Yesu? Lakini huku mbele anazungumza sema Mungu anakaa kwenye nuru isiyofikika. People, we need to think. Tusikimbie sana haraka, tufikirie tu hapa kwamba amezungumza giza, tumemuelewa kabisa na tumekubali. Lakini anakuja huku mbele amezungumza giza tena, amezungumza nuru. Kwanza nilizungumza giza as kuna sehemu kwenye ile Efeso, kwenye Efeso pale amezungumza anasema yes, anasema matendo ya giza yasiyozaa bali myakemee. So tukikurupuka na kimojawapo tu na kuamini kwamba darkness ni evil, ni sawa, tutakuwa tumeamini darkness ni evil, lakini tuulizane maswali kwamba Mungu alikuwa anakaa katika evil. Na utasema kwa sababu tulikuwa tujakombolewa na Yesu, si ndio? Sasa kama mlikuwa mjakombolewa na Yesu, Mungu yeye anakombolewa na nani? Kwa sababu Mungu ndiye aliyekaa katika giza. So tunahitaji kuelewa ama kusikia kulingana ama sawa sawa na vile ambavyo mwelezaji alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kukipa kitu uhai wake au kukipa kitu meaning kwa sababu umesikia hivyo basi ndivyo meaning yake ilivyo, alafu ninakichapa hivyo. Kumbuka tunazungumzia how you hear. Kwa sababu kama wewe umesikia kwamba giza ni ovu na umeuelewa uovu katika giza, kwa hiyo chochote kikizungumzwa kuhusu giza kwako kina reflect uovu, then whatever that comes kwenye maisha yako kikiwa na sura hiyo ya darkness kwako kitakuwa ni kiovu, kwa sababu ndivyo ulivyoona. Bwana asifiwe. Lakini ninaona kuna chances fulani za darkness kuingia kwenye maisha yetu as a point ya sisi kufanya kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Hello? Nikazungumza last week nikasema kuna issues in your life ambazo Mungu anaruhusu, ambazo ukiziangalia kwa magnitude yake unasema hili ni giza nene limeachiliwa ndani yangu. Sasa some of us tutakimbilia kuwekewa mikono kwamba Bwana ondoa giza ndani yangu, but we miss kujua kwamba in that darkness, katika that picture, katika ule usiku, katika ile namna ya kutokueleweka, ndiko ambako Mungu alitaka akae na wewe ili muweze kuelewana, kwa sababu huku nje you are too wise. Huku nje una akili nyingi sana. So God analazimika kukupata in the place ambako utakuwa wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona basi darkness ameizungumza hapa, anasema kama matendo ya giza yaliyokufa. Lakini ukiangalia mbele sehemu nyingine anaizungumza darkness kama tu lack of knowledge, kwamba kule kukosa knowledge, ufahamu sahihi, ni kama darkness, ni kama giza. Sasa this time kwa mimi kukosa tu kuwa na ufahamu kwenye jambo fulani, am I evil? No. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana kuangalia kwamba tunasikia namna gani, kwa sababu chochote tunachokisikia kina paint picture ambayo inaweza ikatuzalia mema ama inaweza ikatuzalia yaliyo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Now, why is it important to pay attention on how you hear? Kwa nini ni muhimu sana Kuwa makini ama kuconsider namna unasikia, kwa sababu namna unasikia can mess everything up. Namna unasikia inaweza ikavuruga everything, lakini pia namna unasikia inaweza ikajenga everything. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Christianity, jamani, is not an easy thing. Kuwa Mkristo, kuwa mwana wa Mungu, well, tunapata kwa neema, but I'm telling you, kuna mahali tumekosea tulivyoambiana kwamba it is bwerere. Sio bwerere. Sio bwerere. Halo? Hata mwana huwa ana responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Na responsibility yetu kubwa sana ni katika kuacquire knowledge, kwa sababu it is through knowledge tunakuwa transformed. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja, eh? Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kuelewa hii issue nzima ya namna unasikia itatusaidia sana sisi aidha kujenga mambo yetu ama kubomoa mambo yetu. Sawa sawa, eh? Kitabu cha Rumi sura ile ya 10 mstari wa 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kuja kwa neno la Kristo.
Halo? Anasema basi imani, tunaamini kwamba tunahitaji imani kwa ajili ya kucommunicate ulimwengu wa mwili kwa ulimwengu wa roho, si ndio? Tunaamini hivyo. Kwa anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia huja kwa neno la Mungu. Halo? Sio kwamba imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kuna mtu ana note kitu hapo? Yaani imani chanzo chake sio kusikia neno la Mungu, kwamba nikisikia nimeshapata imani. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu, it's a tool to activate the way you hear. Sio kama tunaenda nayo humu ndani. Ndugu zangu, nilizungumza wiki iliyopita nikasema hivi, ufalme wa Mungu ni ufalme halisi kabisa. Lakini ufalme, kila ufalme una protocols zake. Na kama una protocols zake, maanake unaendesha mambo yake katika secrets ya protocol zake. Ndio maana kila taifa, kila ufalme una kitu wanaita secret service. Ya kwetu inaitwa nini? TIS, si ndio? Tanzania Secret Service, si ndio? Ipo. Hiyo actually ndio ufalme, hiyo ndio Tanzania yenyewe. Without that there's no Tanzania. Na hawa watu wanaoperate katika very high level of secrecy. Why? Kwa sababu ndio ufalme wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ninaweza nikauelewa, nikaujua ufalme wako nje ndani, maana yake ninaweza nikaubomoa, si ndio? Halo? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana kwa wale mnaofuatilia historia, Mwalimu Nyerere aliwahi kumfanyia mtu mmoja kitu kibaya sana. Yule aliyesema kwamba serikali ya Tanzania si serikali ya Mwalimu iko mkononi mwangu, yani iko hapa, yani iko hapa, najua kila kitu hapa. Mnakumbuka wale mliosoma historia? Yule mwamba alifungwa kifungo cha aina yake. Na sidhani kama kuna kifungo kama hicho kimewahi kutokea tena, kwa sababu alikwenda tu kijijini kwake, alafu akakuta hawezi kutoka pale kijijini kwa miaka yake yote. Ametulia tu pale, huna mawasiliano yote, huna nini. Kwa sababu mwamba aliuliza swali, amesema kwamba serikali. Maanake ni hatari sana mtu ambaye ana uwezo wa kujua kila kitu ndani yako. Huyu mtu ana uwezo wa kukudestroy kwa sababu anajua everything, si ndio? Therefore linaendeshwa katika namna ya secrecy. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ingekuwa tu ni twende wote, lingekuwa tu ni sandakalawe. Maana yake ni kwamba everyone angeweza akaishi anyhow, alafu akaoperate kwenye ufalme, si ndio? Lakini ufalme uko so specific na umejipanga, unawataka watu wanaouelewa tu ule ufalme, walioukubali tu, sio tu kuupokea lakini na kuutumikia ufalme. Then wale waliokubali kuupokea na kuutumikia ufalme wanapewa siri za ufalme. Hello? So mimi na wewe tuliokubali kumpokea Kristo kama namna ya kuingizwa kwenye ufalme, tunaingizwa kwenye ufalme, and kwenye ufalme tunakuwa na lugha yetu ambayo ni asiri.
Halo? Asa hamna, sio kila mamluki anaweza naye akaenda akasema na mimi namwamini Yesu. Sababu kama sasa hivi kila mtu ameokoka. Sijui kama nyinyi mna marafiki huko nje. Una rafiki yako ambaye hajaokoka? Mimi marafiki zangu wote wameokoka. Hawasali hata kanisani lakini wameokoka. Yaani ukija tu kwenye ile eneo na yeye ameokoka. Yaani kwenye hicho kipengele anakuwa cha kuokoka na yeye anaokoka. Kwa nini? Kwa sababu tumeshajua pengine kuokoka kunaweza kukawa njia ya kwenda mbinguni. Sasa hakuna ambaye hataki kwenda mbinguni. Huko wanasema barabara zina dhahabu, Wengine wanasema yule Rose Muhando alisema kwamba kuna juisi baridi, kuna nyama choma, si ndio? Kila mtu ana yeye ndivyo alivyoiona mbingu kwa upande wake. Wengine nimeona wanauza viwanja saizi vya mbinguni. Kuna mmoja ameaminiwa na Mungu kuwa wakala wa viwanja mbinguni. Mwamba anapiga hela, anauza kila siku ya mita moja $100. So somehow huko mbinguni ni kuzuri. Piga mahesabu mahali ambako barabara zina dhahabu. Mimi sijasema zina dhahabu, nasema wanavyosema. Sawa eh? Kwa sababu hata kama zingekuwa na dhahabu, dhahabu ikishawekwa barabarani kama lami vile haina thamani tena. Lakini wasema kwa sisi tunajua dhahabu, lakini wengine hapa mmevaa vicheni cheni kidogo angalau na 2 gramu gramu, sijui, lakini mnaojua thamani ya dhahabu kwamba manyumba ni ya dhahabu, mitaa ya dhahabu. Kuna vitu gani vingine vizuri walisema kule mbinguni? Hamna mtu anakumbuka hata kimoja. Wacha cha Rose Muhando, cha juisi baridi na nyama. Unakumbuka kingine walichosema? Hata kama uamini, hebu niambie tu, na mimi nataka niongeze kipya leo. Kuna almasi. Kule mbinguni. Hata na zile yakuti, kuna zile yakuti si samawi ya zabarajadi, vitu vingine ambavyo hata hatuelewi. Lakini wanasema viko, inaonekana ni vizuri. Biblia imeviandika pale, si ndio? Vinaonekana ni vizuri sana. Na kwa wenzetu Waislamu wameenda mbele kidogo, wanasema ukiweza kufanikiwa ukafika kule Jannat Firdaus, kule kuna mchongo fulani unapewa, ule wa extension, ule mchongo wa extension. Kwa hiyo mtu kuna namna fulani hivi mbingu inakuwa it's something that you want to go guys. Tu wa kweli unataka kwenda huko uone hayo mambo ukayaone, hata kama sio kweli, lakini ukaangalie kwani kuna nini huko. Bwana asifiwe. Sajo, Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ingekuwa rahisi sana kila mtu kuweza kutaka kujoin kwenye ufalme. Kila mtu anataka kuingia kwenye ufalme. Kwa hiyo ufalme hauwezi kuendeshwa katika namna tu ya nje nje ya kawaida kawaida. Lazima kuwe na mfumo ambao utawachagua walio wake, alafu na mfumo huo huo uwa reject ambao sio wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa Yesu akawaambia kwamba be careful how you hear. Muwe makini namna gani mnasikia, kwa sababu msipokuwa sawa sawa mtasikia kama walivyosikia wengine, mtabaki nje. Kwa sababu anasema ninazungumza kwa mafumbo, wasije wakasikia wakaelewa, alafu wakaamini, nikajikuta nimewasamehe. Sio kama naielewa hiyo. Maana ni kwamba if they can follow the protocol, somehow they can make it. And therefore our language should be different. Asa yeye akaamua kuambia, lakini sio nikisema hivyo kwamba nazungumza kwa mafumbo, no. Nayoiongea ni lugha halisi, ni lugha halisi ambayo ninyi mnapaswa kuidecode kwa sababu you are of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mwambie jirani yako sasa. Anazungumza anasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Na huko kusikia anasemaje? Kuweni makini au jinsi gani mnafanya nini? Mnasikia. Kwa sababu hiyo namna sahihi ya kusikia ndio inaleta imani. Kuna mtoto anaanza kufuatana hapo. Ndio inaleta imani. Na ukishakuwa na imani, Yesu anasemaje jamani? Anasema unaweza ukahamisha milima, si ndio? Yaani unaweza ukaamua kabisa kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam mateso tunayopata ya joto, tukaichukua Mufindi tukaileta ikakaa Kibaha pale. Alafu tukaishi pale. Anasema ukiwa na imani kama chembe ya haradali. Sijui ni wangapi wanafahamu chembe ya haradali. Mimi nimewahi kuiona. Ni ndogo sana kiasi kwamba ukiwa una macho haya mnasaidia uone.
Ni ndogo sana. Alafu anasema kwamba utaweza kuhamisha milima. Kwa lugha rahisi Yesu alikuwa anawaambia kwamba wazee bado. Yaani hapo mlipo ngoma haisomi, yani network hakuna. Lakini kuna possibility ya kupata network. Bwana Yesu asifiwe. Asa hiyo imani anasema chanzo chake sasa ni kusikia, kule kusikia kule. Kwa sababu ukisikia utapata imani. How does this work? Ukisikia ita paint a picture ya kile kilicho halisi. Tunaelewana vizuri? Lakini huko kusikia ni kule kusikia sahihi. Sasa kule kusikia ambako anakusema namna, kule kwenye ile namna. Kwa ukiweza kusikia then utaona. Ukiona ile kitu inakuwa kwako inachukuliwa kama una imani kwa sababu you've seen. Imani ni nini? Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na hakika maana ni kuwa na azifu umeliona, yani unakuwa na uhakika azifu umeona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naweza kuipata hiyo hakika kwa sababu nimeona. Nimeona kwa sababu nimequalify kile chanzo ambacho ni kusikia. Lakini huku kusikia kwenyewe huja kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna mtu amesaidika hapo. So huwezi uka enjoy free ride tu ya Ukristo wa kawaida ambapo hakuna bidii yoyote attached to ya kusikia neno ama kujifunza neno, and then ukaamini kwamba at the end of the day mambo yatakuwa yako sawa, utakuwa unasikia sawa sawa. No, utakuwa unasikia visivyo sawa sawa kwa sababu the kingdom will reject you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwenye kitabu cha Warumi hiyo hiyo mstari wa nisome wa 17 niendelee kama alivyosoma, lakini nisome kwenye New King James Version. Anasema, so faith come by hearing, and hearing by the word of God. But I say, have they not heard? Sasa huyu alikuwa ni Paulo, sawa eh? Sasa anajiuliza kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja kwa neno la Mungu. Sasa anauliza, je, hawajasikia? Anajibu, yes indeed. Anasema their sound has gone out all over the earth, and their words to the end of the world. But I say, did Israel not know? Kumbuka amezungumza issue ya kusikia, alafu anazungumza issue sasa ya kujua kwamba hawa watu wamesikia. Kama sauti ilikwenda kote huko, je, hawakujua? Anazungumza pale kwenye mstari ule wa 19. First Moses say, I will provoke you to be jealous by those who are not a nation. I will move you to anger by a foolish nation. Hapa alikuwa anatabiri jinsi ambavyo mataifa watapewa good news, mataifa watapewa grace kuingizwa. Alizungumza Musa. Lakini Paulo anakaa hapa akiwa na staajabu kwamba je, hawakusikia habari hizi za wokovu? Okay? Mstari wa 20 nasema, but Isaiah is very bold and says, I was found by those who did not seek me. I was made manifest to those who did not ask for me. Kwamba nilipatikana kwa hao ambao hawakunitafuta na nikajidhihirisha kwa ambao hawajaniita. Isaya anaizungumza, lakini huku mbele Paulo anashangaa kwamba kwani hawa watu hawakusikia? Lakini anasema sauti ile ilisikika kote, walisikia lakini hawakujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. How do you hear? Namna gani unasikia? Walichokisikia kwa Musa na Isaya hakiweza kuwazalia wao matunda kwa sababu ya namna ambavyo wao walikuwa wanasikia. Sasa imani Inasaidia kumanifest kile ambacho kiko katika roho, kukimanifest katika ulimwengu wa mwili. Sawa sawa, eh? Hiyo ndio kazi kubwa ya imani ambayo tunayo, kwa sababu kile ambacho ulichokisikia kinachora picture ambayo hiyo picture at the end of the day ndicho ambacho unakimanifest katika ulimwengu huu ambao tunao. Sasa umeshamwambia jirani yako sasa, mambo mengi na magumu ambayo yako kwenye maisha ya watu mengi, it is our own make. Narudia hili. Mambo mengi na magumu kwenye maisha ya watu mengi ni uumbaji wetu wenyewe. It is our own make. Ndio maana nilipokuwa naanza kuzungumza nilisema hii subject it is very vital. Ni somo la muhimu sana kulielewa, kwa sababu wengi tuna stuck hapo na Mungu hana cha kufanya, shetani naye hana cha kufanya, kwa sababu umestuck kwenye principle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufalme lazima ukutambue in order for it to respond. Kwa hiyo unakuta most of the issues ambazo labda tunapambana nazo kwa wachungaji au kwa watumishi ni vitu ambavyo ni sisi wenyewe tumevicreate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anasema kwamba I am finished. Umewahi kusikia hayo maneno eh? Eh? Yaani you see yourself finished. Nikisema hivyo wengi mnakataa, mnaona kama sio kitu ambacho wao mnakizungumza. But think of this situation ambayo inakutana na wewe in your life, na kuna namna unasema ah, sasa hii mimi hapa basi tena. Yaani si basi tena sasa, basi tena. Aidha ni kazini, kuna situation ambayo imetokea and you are in a point ambayo basi tena. Some of you, maybe you've tried something, umejaribu jambo, umefanya jambo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, and then unafika kwenye point unasema bwana basi tena. Kama ni hivyo basi tena, yani basi tena. Lakini the moment unasema kwamba basi tena, manake what you're doing una create the end ya ile jambo ambalo wewe ulikuwa unaliendea. Kuna mtu ananielewa? So unatengeneza kuisha kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo the destruction inayofuata baada ya hapo ni destruction ambayo wewe umetengeneza. Mtu mmoja mita chache kutoka hapa ataniuliza kwamba mbona sasa kwamba ilianzia kwanza hapo? Kwa nini yasingetokea nisifikie to that point? Remember, anazungumza issue ya patience kama tunda la Roho. Hello? Kama kuna jaribu wa Kristo ambalo linatusumbua ni patience. Swala la kuwa na uvumilivu na kuamini kile ambacho ulikiona wakati muda unakwenda. Wengine tuliamini by miaka 25 utakuwa umefika sehemu fulani, and then unakuja kujigundua harba hii hapa imegonga. Alafu bado unatafuta kudistinguish, yani unajaribu tu kutaka kuelewa definition ya wewe mwenyewe. Alafu ngoma ishasoma fote. Hiyo wala sizungumzii kwa wadada, hii nazungumzia kwa wakiume kabisa. Wanaume mpo? Wanasema life starts at 40, si ndio? Lakini let me tell you my friend, there is nothing good about 40. Hello? Kuna watu wananielewa. Kuna watu hapa you have no idea. But let me tell you, hakuna kitu kizuri pale, kwa sababu when you get there ndio haya yote ninayozungumza utaanza kuona yana make sense. Kwa sababu whatever dream ulikuwa nayo, unaona muda umebakia, kwamba miaka iliyobaki mbele inaweza kuwa michache kuliko iliyopita. Unafikiri mjomba utaacha kutafuta mafuta? Msiwe wepesi sana kwa hukumu watu wanaotafuta mafuta na maji, ndugu zangu. Ngoma odomita imesoma, alafu unaangalia mambo hivi hayaeleweki. Yaani huoni kwamba unatoboaje. Yaani unajua huoni, yani huoni jinsi unatoboa. Hapa unaweza kusema mchungaji anaongea nini bana, I'm finished, mimi nafikaje huko? No, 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 ngoja nikwambie, huwa tunafika kabisa huko vizuri kabisa, kwa sababu you don't see. You forget everything alichokufundisha mchungaji wako, you forget it. Unachoweza kukiona tu ni watu wanavyokuimbia Happy birthday to you. How 45 you are. Ukishaanza kuisikia hivyo unasema 70 minus 45, 80 minus, unajua tunaanza kukisia miaka ya kufa kwamba 80 minus 45 naweza nikawa na 35, lakini mambo magumu 70, 70 vipi? Unakushusha pale unagundua mambo hayaendi. Wazee, stress huwa zinaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So when you think kwamba maybe it is over, it is when it is over. But it was not over until when you thought kwamba it is over. Kuna mtu anazungumza naye kitu. Haikuwa imeisha kwako, ni mpaka wewe ulipoona kwamba imekwisha, kwa sababu wewe you carry the master key of yourself. Mimi mnayeniona hapa, whatever weakness you see in me, it is my own make. Na mtu hataki. Yaani iko hivi, kama kuna mapicha picha, it is my own make. Kuna kitu alikuwa anazungumza Brother Fadhili hapa, nafikiri aliwaacha baadhi ya watu akasema kwamba try to step outside of yourself, alafu jiangalie kule uliko. Kwa sababu ndivyo tulivyo, we control our life. Ngoja niwaambieni ukweli. Tunadanganywa kwamba kuna nguvu za giza somewhere, kuna nguvu za sijui kitu gani somewhere ambazo zinapambana pambana. Ni kweli hivyo vitu vipo, lakini mara nyingi havifanyi kazi the way tunafikiria. Wewe kama wewe unao ufunguo sana mkubwa tu wa kufungua. And I will tell you, kuna hata ndoa nyingi sana zimekufa not because of what watu wamefanya nje. Ni kwa sababu tu ya wanandoa wenyewe walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama mtaniruhusu hapo? Wamama, wanawake, mtaniruhusu hapo kidogo? Mama Simbe, niruhusu kidogo. There are small things, mambo madogo madogo sana ambayo tunayazungumza kwa sababu ya pain ama maumivu fulani ambayo tunayo, tunayazungumza pale. Na mara nyingi tunafikiri kwamba ni kwa sababu tu nilikuwa na hasira. Bwana asifiwe. Watu wameanza kunielewa hapa. Kuna watu mmewahi kufanya vitu afu nasema ni kwa sababu tu nilikuwa na hasira. Mpo eh? Lakini ulimwengu wa roho hauielewi hasira yako. Wenyewe unakuelewa wewe ulichofanya, una respond kwa kile ambacho umefanya. Kwamba mimi huyu mwanaume, yani huyu mwanaume, kuna wanaume na wanaume, lakini huyu mwamba sijui nililogwa na nini. Ushawahi kusikia wenda wazimu wakizungumza nao? Sijui ilikuweje kwamba yani huyu sijui nimtoa wapi. By the time wewe unasema sijui nilimtoa wapi, ulimwengu wa roho una respond kwamba kumbe huyu ni wa bahati mbaya. So unakujengea wewe sababu nyingi zaidi za kuweza kuachana naye kwa sababu hakufai. Lakini haikumaanisha kwamba hakufai. No, no, no. Actually huyo ni mzuri kuliko huyo ambaye unaenda kumpata. Kwa sababu wengi si wakiachana kwenye ndoa wanaenda kuwa mchepuko wa mume wa mtu mwingine, si ndio? Amfanye research. Basi sio kazi yangu kuzungumza hayo, lakini ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ndicho una create wewe. Mara nyingi adui anatutest kwenye ile comfort zone yetu ambako hatutakagi mtu aingie. Mtu ambaye usiniharibie amani yangu. Halo? Kama bado una amani yako, hongera. Ila mimi nimechagua kitu kimoja tu, kwamba amani nilionao mimi ni ile aliyonipa Kristo, ambayo sio kama ulimwengu unaweza kutoa. Ameitoa kwa staili aliyotoa yeye. Kwa hiyo haitakuwa kwamba mambo yakiwa shwari ndio kuna amani. Itakuwa mambo yakiwa sawa kuna amani, yakiwa hayako sawa kuna amani. Not because siumii, no, kwa sababu tu yeye ndio amani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo most of things in our lives ni sisi ndio tumevitengeneza. Unaianza business, alafu ile business wewe mwenyewe ndio unaanza kusema, hey, nitatoboa kweli? Alafu unakutana na motivational speaker mmoja anazungumza vitu ambavyo wewe hujavipitia. Unarudi unaanza kusema, du, hii nitatoboa kweli, nitatoboa. Kwa hiyo unafanya kazi ukiwa na shaka ndani yako, then faith imekufa. Whatever ulikuwa umekitengeneza kimekufa kwa sababu ya shaka ambayo imeingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kile ambacho unazungumza ndicho kinakuwa. Ukiona kwamba your time is gone, muda wangu umeisha, nimekaa hapa muda mrefu sana, nimeishi muda mrefu sana, pengine ulikuwa unategemea kuolewa at 20, hujaolewa, here you are. Mna majina ambayo mnayatumia ambayo mimi wasiyapendelei sana na siwashauri. Niliwahi kusikia tena huku kanisani watu wanaitana mavetenari. Hakuna vetenari humu ndani katika jina la Yesu. Wewe sio vetenari. Listen to me, kwa sababu the moment unakubali kwamba wewe ni vetenari, vetenari ni wale askari waliokwisha kupigana alafu hawapigani tena, yani wale wa jamaa kazi yao imeisha, kwamba wako off. Haiko hivyo. But the moment una declare, that's what will happen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaipinga kabisa hiyo roho ya uvetenari humu ndani, haipo. Kwa sababu you do not know time. You do not know the arrangement. Kwa hiyo kwa nini usimwamini huyo tu ambaye yeye amekufanya wewe? Kwamba yeye hakuwa mwenda wazimu wala hakuwa punguani, alikuwa na makusudi. And celebrate what you are. Hello? Yaani nifike mahali nifurahie vile nilivyo, kwa sababu aliyeniumba alikuwa na akili timamu, akanifanya nilivyonifanya. Inawezekana kwamba there are some mistakes na vitu kama hivyo nimefanya in my life, lakini he's a gracious God. Ni Mungu mwenye rehema. Ana rehemu mara mia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi watu hawanijali kabisa. Watu hawaniangalii. Hawatakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. They will respond to that. Hawatakuangalia kwa sababu wewe mwenyewe umeona kwamba hawakuangalii. Tunaelewa nini tunapozungumza kwamba Mungu yuko juu ya yote? Na kuna kanyimbo fulani tunaimbaga, si ndio? Mungu yuko juu ya yote. He is all. Mungu ni yote katika yote. How many of us tunaamini kwamba Mungu ni yote katika yote? Just wave your hand. Usiwe mvivu, fanya tu hivi. Inakusaidia pia. Amen. Kwamba Mungu ni yote katika yote. I want you to pause. Alafu fikiria hicho kitu ulichokisema kwamba Mungu ni yote katika yote. Hebu pause kidogo, iruhusu isink ndani ya mind yako, alafu jiulize swali, hivi ni kweli kwamba Mungu ni yote katika yote ama Mungu ni mwema tu? Halo? Kwa sababu hata tumekuwa na watu wanafundisha kwamba Mungu hafanyi jambo lisilokuwa zuri, si ndio? Mambo yote mazuri ni shetani, mambo yote mazuri, mambo yote mabaya ni shetani, mambo yote mazuri ni nani? Ni Mungu, si ndio? Hawa ni wanaharakati wa kumtetea Mungu. Wameamua kuchagulia kazi ya kumtetea Mungu ambayo mimi sina mpango wa kuifanya. Mimi ninamsema Mungu kama alivyo. Halo? Kwamba Mungu ni yote katika yote. Katika maisha yangu na katika maisha yako, Mungu ni yote katika yote. Maana yake ni kwamba panapokuwa ni peupe, panapokuwa pana nuru ndani yako, Mungu ni hiyo nuru. Na panapokuwa na darkness je? Halo? Kwa sababu listen to me, mahali ambapo tunafeli sio kwa sababu tumeingizwa kwenye majaribu. Unajigundua mara nyingi ni kwamba ni wewe umeingia kwenye majaribu kwa sababu ya kutokuelewa kilichokuwa mbele yako. Umemjua Mungu, umemsikia Mungu in one part kama Mungu fulani mwema, hana noma na mtu, hataki issue yoyote, yani yeye hana mabaya, hana chochote, hawezi kuruhusu chochote kimpate mtoto wake. Sawa eh? Mimi huyo Mungu bado tunafanya kazi ya kumfuatilia kidogo. Ila ninachokielewa ni kwamba Mungu yako mambo atayaruhusu kabisa kwenye maisha yako to shape you, to make you become that which yeye alikuwa anataka uwe. Na mara nyingine katika kukushape Mungu, it won't be pretty. Haitakuwa rahisi. Mara nyingine itakulazimisha, itakupa losses. Mungu doesn't care what you lose. He care much kile ambacho utapata after you lose. Sio kuna mtu ananielewa humu ndani? Kuna mtu tunaenda pamoja humu ndani? Ndio maana hakuna umuhimu wowote wa kuwaste time kwenye hasara ambazo umepata, kwenye vile ambavyo umepoteza, kwenye vile vishida ambazo umefanya. Whatever that you did, Chochote ambacho ulikifanya kabla ya sasa hivi, hakuna sababu yoyote ya kuwekeza mawazo yako in those ones. Kwa sababu chochote kilichotokea nyuma, ninaamini is for the better of tomorrow. Ni kwa ajili ya mema ya kesho. So some of you mmeingia kwenye business na unapata loss kabisa. Ile loss ukitaka ukaikumbatia vizuri, lazima ikupige na pressure, ikupige depression. Ndicho ninachojua kukifanya vizuri, si ndio? But ukiachilia and take it as a lesson for tomorrow gain, guess maisha yako yatakuwaje? Hello? Kuna mtu tunazungumza humu ndani? Kwa hiyo Mungu ataruhusu ama anaruhusu some situation in your life makusudi kabisa, lakini depending on how you heard, kulingana na jinsi ambavyo umemsikia Mungu, unaweza hiyo iliyoruhusiwa ndani yako ikakufaa ama ikakuharibu. Mpiga mishale yoyote aliye hodari, kitu cha kwanza anategemea strength ya ule podo, ile tension yake pale, si ndio? Ugumu wa ule mshale kuuvuta ina translate kwenye safari ndefu ya uwezo wa ule mshale kutembea. Kuna mtu tuko pamoja? Sasa kama hujui mshale, sio nitafanyaje? Hilo sina jinsi ya kukusaidia. Mshale ni nini kwa Kiingereza? Tuwasaidie watu wa mabasi ya njano. Arrow and bow. Sasa well, naomba mkitoka mtagugo wengine, sawa? Ile nguvu mshale wowote au upinde wowote ambao unavutika kiwepesi, ukiuachia unafika hapo. Sawa sawa? Lakini ulio mgumu ukaustretch sana, unapo stretch kwa kutumia nguvu sana, utakapouachilia unakwenda miles nyingi zaidi kwa sababu ya ile tension ambayo imekuwa created pale. Tunakubaliana pamoja? Mara nyingine kuna situation in your life ambazo zinakufikisha mahali unahisi kama unavunjika kabisa kwa jinsi ambavyo Mungu amekuvuta nyuma sana. Hata umetuletea prayer item hapa, tumeomba tumeomba mpaka tumetoka mapovu. Nothing is happening. Kwa sababu kwa nini gani it's not happening? Ni kwa sababu Mungu yuko kwenye utaratibu wa kuvuta this time. Lakini kwa sababu ya mentality na understanding ulionayo ya huyu Mungu wako mpya ule mdesign ambaye anajua tu mbwerere mserereko tu kwa Yesu mwemwere mwemwere, anajua hiyo. Kwa sababu ya hiyo understanding you lose patience. Unakosa uvumilivu wa kusubiria process ya yale maumivu ikamilike ili kiweze kuzaliwa kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Ninaongea na mtu hapa ndani. Mara nyingine kile unachokikimbia actually ndio majibu halisi. Kwa sababu usingevutwa sana ukaachili watu wa kuvutwa kidogo, ungefika hapo. Alafu ungerudi kwenda kumwomba Mungu, mbona Mungu umeniachilia tu hapa? I wanted to be far. If you want to go far, my friend, utakuwa stretched. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa stretched. Kuna mtu anaona mbona mchungaji anitii moyo kabisa kwa hicho anachokizungumza. No, ndio actually nakutia moyo kwamba kile kinachotokea kwako sio kitu kibaya. Nataka utengeneze peace na whatever situation that you have. Kuna mtu ananisikia ndani hapa? Kuna mtu ananisikia humu ndani? I want you to make peace kwa kile ambacho unapitia. Kwa sababu hicho ambacho unapitia hakiko kwa ajili ya kukuua, kiko kwa ajili ya kukuimarisha. Humu ndani najua kuna vijana wa martial art, kuna kitu fulani wanaita body conditioning. Ukisikia body conditioning unapata picha gani? Najua Mama Simbe hapa anapata picha ya lotion, si ndio? Body conditioning, si ndio? But body conditioning ni mazoezi ambayo wanayafanya wakijiumiza. Sawa eh? Kufanya miili yao iamue kuhama kutoka kwenye hali ya ukawaida iishi kwenye ugumu wa yale maumivu. Kwa hiyo kama mtu ataamka asubuhi akawa anapiga mnazi, anaupiga mnazi kwa kutumia mikono mitupu, anaumia, anatoka damu, anafanya nini, lakini inafika mahali fulani hatoki tena damu.
Kwa sababu mwili umeshajicondition kwa yale mazingira magumu. Huyo ukikutana naye akakupa salamu katika shavu lako, unahisi kama umegongwa na defender, kwa sababu ameucondition mkono wake katika hali ya ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine Mungu anachokifanya is to condition you. Hello? Maybe you are too weak sometime. Umekuwa mlaini sana, unakwazika kirahisi sana. And then amewainua watu wazuri tu kutoka kwenye kanisa lako. Kutoka tu kwenye kanisa lako ili wakuseme maneno ya uongo kabisa to strengthen you. It is not the time ya kuhama kanisa. Hello? Sio wakati wa kuhama kanisa kwa sababu wamekusema uongo au wamekusema vibaya, wamekusingizia. No. It is time to accept and become hard. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu God is conditioning you. Unaweza ukasimama pale ulipo. Wakati wanamsulubisha Yesu pale msalabani, walifikiri kwamba wamemaliza. Lakini there is something strange kwamba Yesu anasema Baba huwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kama ukiangalia vizuri inaweza ikakusumbua kidogo. Kwa nini anasema hawajui watendalo na wakati wamenipiga kabisa? Ni kwa sababu ni kweli walikuwa hawajui wanachokifanya. Ila Yesu alijua kwamba I have to go through suffering. Inanipasa nipitie mateso sana, inanipasa nipitie mauti kabisa ili nilete uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine mauti ndio namna pekee yake ya uzima. Hizi wiki mbili nimekuwa nikiyazungumza maneno haya kwa sababu nina uhakika kwamba Mungu anataka akupe another step. Lakini hiyo step anayokupa hauingii kwa sababu tu umeokoka. Mlokole. Fahamu kwamba hata watoto, unaweza ukawa na watoto lakini kuna mmoja ambaye anakuwa na ring ya familia. Kwa hiyo kwamba nimemwamini Yesu nimeokoka does not give you everything. It gives you access. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani watu. Napenda ile Joel anazungumza, anasema majitu. Majitu ambayo ni magumegume. Kwa nini? Kwa sababu in the kingdom there are some operations ambazo haziwafai watu wanaolialia sana. You can do audit yako wewe binafsi. How many times ukipata shida unatamani kila mtu ajue kwamba una shida ili watu wakuonee huruma. Kuna watu wengine, listen to me, listen this. Kuna watu wengine ambao unapopitia changamoto hutaki mtu akuguse, unatamani aelewe unapitia wakati gani ili akuonee huruma. Kwa hiyo inatulazimisha mara nyingine kuelezea magumu yetu. Kumbe tunapoelezea we are confessing the existence of those difficulties. Kumbe ninapotamani mzee Mushi aelewe nilivyochacha ili asiniombe hela, nina confess kuchacha. Na ulimwengu wa roho unalichukua hilo, unakuchachisha. Vijana wanasema unafulia fulia ramani. Kwa hiyo kumbe mara nyingine it is not worth it kulalamika kwamba unajua mimi sasa hatuna hela, hatuna hela. Listen to me. Sio lazima kumpa mtu hela. Kwa hiyo mtu akija kwako kama una hela ya kumpa unampa, kama una umpi. Lakini sio lazima nimwambie kwamba hali ngumu bana, maisha haya, si unajua ni wenyewe, angalia hata ada sijalipa. Kwa sababu the moment you do that, you are confessing that situation and that situation will come to pass. Ndio maana nilianza kwa kusema sisi, what you see, it's our own make. Kwa sababu kile alichokifanya yeye sio kidhaifu, ndivyo anavyosema. Hata mateso tunayapitia mara nyingine so that we can call out kile ambacho amekifanya ambacho ni kigumu, ni kizito, kina thamani. Avoid kulalamika. Avoid kutaka watu wakuonee huruma. Hakuna mtego mbaya kama huo. Unataka pastor akuelewe kwamba yani hivi ulivyo, yani ni kwa sababu yani ya magumu, yani wewe hujui tu unakopitia. Mimi siwezi kutoa kabisa yani kwa sababu yani sina kitu kabisa, yani mimi yani sina kitu, hata kula nimekula kwa shida. I tell you, utaendelea kula kwa shida kwa sababu that's what you are calling on yourself. Mungu anataka tutoke hapa tuingie kwenye another level ya wana, level ambayo we live abundance, tunaishi utoshelevu. Mara nyingine tunawachukia watu kwa sababu tunaona kuna mambo waliotufanyia, kwa sababu ndivyo tulivyosikia. But tukisikia sawa sawa tutagundua kwamba hawa watu they've been brought to us to shape us. Hawa watu wamekuja kututengeneza sisi. So whatever that they are doing, they are shaping us. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo baadhi yenu mnafanya humu ndani, you are shaping me. Kuna mambo mnanifanyia watu wangu, you are shaping me. So that's why I always love you. Kwa sababu ninajua kwamba the more I am with you, the more nakamilika. The more I am with you, the more nakamilika. The more nakwenda to another glory. I just need to hang on. Despite of whatever that can be thrown at me, I just need to hang on. Likewise kwako, unahitaji tu kushikilia pale na kuwapenda watu na uwe na gratitude, kuwa mtu wa shukurani. Instead ya kulalamika katika yale yanayotokea kwako, mshukuru Mungu kwa yale mengine positive ambayo yamewahi kutokea kwako. Kwa sababu whatever that has not happened to you, it has not happened. Kama hakijatokea kwako, hakijatokea. So why bother? Why bother? Mshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea kwako. Forget kwa yale yote ambayo pengine hayajatokea kwako. Nimekuwa nikimuomba Mungu kwa muda mrefu sana na wala Mungu hajanisikia. No, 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 no. Mungu amekupa pumzi ya uhai. Nilifurahi kusikia mtu mmoja alikuwa akizungumza kwamba hata kuishi Dar kwake ni muujiza. Kwa hiyo akawa anamshukuru Mungu kwamba hana kitu lakini yuko Dar. I like that mentality. Huyu mtu alizunguka akatafuta kila kitu hajaona, lakini akagundua kwamba no, mimi natoka Kigoma, reli ndiko inakoishia, but niko hapa ambako ndo mambo yanapikwa. Niko humu, sijaanza kupika lakini niko jikoni. Who knows? Who knows kwamba mpishi ataumwa tumbo and then nitaanza kupika mimi. Who knows? I just need to be here. Yako mengi sana ya kumshukuru Mungu, yako mengi sana. Mengi. Mengi mno. Lakini the more tuna grieve, the more tunayalilia yale yaliyotupata na kusema hali zetu ni mbaya, hali zetu ni mbaya. Nilisema kwamba tulikuwa tuna kusudi la kufunga air condition kwenye hili jengo, si ndio? Lakini watu walikuwa wanamjibu meneja wa maendeleo, wanamwambia bana, hali ni mbaya sana. Mimi yale majibu yalikuwa yananiumiza. Namuuliza vipi huko tunaendelea? Anasema ise, watu wanasema hali ni mbaya sana. Kwangu yananiumiza kwamba why you people, tumekuwa pamoja muda wote, hamjaona tu kwamba hatuishi kwa vilivyoko mfukoni, bali tunaishi kwa vile ambavyo amesema. Kwa sababu mfuko wako utaweka vingapi? Hauwezi kuviweka vyote. Lakini ni bora kuyaamini aliyosema ambayo hayawezi kutoshelea kwenye mfuko wangu. So I don't care about what I have, I care about who he is in me. There is victory after this. Kuna ushindi baada ya hili. Uko ushindi baada ya hili.
Kwa sababu ndio makusudi ya Mungu. Mungu anataka akuchomoe sehemu fulani ambako hajakuweka yeye wala shetani hajakuweka, umekaa wewe. Kwa sababu tu ya picture fulani imekuwa painted kwako, namna ulivyoiperceive imekukalisha mahali fulani. Kuna watu mioyo ni mizito, ni migumu. Ukiuliza anasema nimeumizwa sana. Ukimuuliza aliyekuumiza umeongea naye, anakuambia sijaongea naye. What if yule aliye unayehisi amekuumiza hata hajakuumiza? Kwa sababu you don't know for sure, umesikia tu na wewe ukaumia, and here you are with pain, unakaribisha mapepo ndani yako. Ninatamani mtu mmoja anayesikia maneno haya na kusema amina to this, kwa sababu nothing ambayo I see, nothing in my life ambayo ipo tu, everything in my life is for my benefit. Whether it is pain, it is for my benefit. Kama kuna maumivu ni kwa faida yangu, kwa sababu ndiyo yatanifanya mimi kuwa kile ambacho natakiwa kuwa. Oh. Sikiliza, ninaweza kukuambia pokea katika jina la Yesu, na inakuwa nimerelease kabisa, but for you to receive haichukui tu kusema amen. No, kuna mahali wewe ndio unatakiwa kujitoa hapo. Some of you, kuna watu wewe unahitaji kujisamehe wewe. Yani the issue is you within you, not the devil, not the father. You just need to forgive yourself. Unahitaji tu kujisamehe mwenyewe. Unafanya maisha kwenye ndoa yako yamekuwa magumu kwa sababu hujapewa what you think or you believe kwamba ni haki yako. But ule ugumu ambao unauintroduce au unaokubali kwenye ndoa yako unakuaffect wewe. What if I just let it go na nichukulie kama sehemu ya darasa ambalo pengine sijalielewa, but with time nitalielewa, so that I can enjoy the other benefits ambazo ziko within the marriage. Because watu hawajakamilika. Jackie, unampenda sana huyo jamaa, lakini huyo jamaa hajakamilika. Huyo ni mtu tu kama sisi, ni mwanaume mwenzetu huyo. There are days utakuja kugundua other part ambayo ulikuwa huielewi kama ina exist. Kwa sababu wanaume tuko slow, taratibu, mambo yetu ni taratibu. Yaani unaji-unfold taratibu taratibu. Na sio kwa kutaka. Tunajikuta tu. Will that which you find itaharibu all the years ambavyo you be enjoying? That's upon you. Na huyo sio mbaya kwa sababu sasa amekuwa mbaya, no, alikuwa hivyo tangu zamani. Sema tu hicho kilikuwa kijaja. That was another version. Wanaume, if you're not smart, marriage can be, yani ndoa inaweza ikawa mojawapo ya safari nzuri ama usafiri mzuri wa kwenda jehanamu. Kwa sababu tu mwanaume kuna namna hujaelewa sahihi, hujaelewa. Nazungumza kwa mliopo na mnaokuja. By the way, tunawakaribisha. Uzuri kwa kuna shida. But because you don't understand kwamba hivi unajua Joeli, hauoi mke mmoja, unajua eh? Yaani unapo wa kwanza unamuoa yule mchumba kwanza. Baadaye akija akiwa mke anakuwa mwingine. Kwa hiyo sasa una mwingine ambaye unaishi naye, huyu ni mke, sio yule mchumba ulimuoa. Huyu ni mke sasa.
Mke ana taratibu zake, ana definition nyingine ambayo you need to understand it. Usipo understand, my friend, imeisha hiyo ndoa, imeishia hapo. Kwamba you are looking for that peace ambayo nimuoa, yule hayupo. Sasa hizi una mke sasa, una ambaye ni mke. Aki upgrade kidogo akawa mama. Sasa una mama, yani umeshatoka kwenye level ya mpenzi, sasa umeingia kwenye mke, ukawa na mke wako, ukabahatika kumsoma, ukamuelewa, ukawa okay fine, sasa I think I can go this journey, naenda naye sasa mke wangu, haleluya. Unakuja hapa tunapiga makofi kwa Bwana. Anazaa, anakuwa mama, anageuka, anakuwa sasa ni mama. Yule ni mwanamke mwingine. Kwa unahitaji kumjua na yule ili umuoe yule naye awe mke wako, uishi naye. Wale wawili walishaenda. Walienda. Mimi nakwambia Fadhili mnakuja huku wanaendaga, hawako, wanaisha, wanaenda kabisa. Yule huyu ni mwingine. Actually akiwa mama wa mmoja na akiwa mama wa watatu na huyu mwingine, huyo ni mwingine tena. Kwa hiyo unaishi na huyu mwingine. So you just need to adjust your understanding. Alafu unajikuta bwana kumbe ndoa tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa tamu kabisa. No, I'm telling you ndoa tamu. Nasema uongo? Wewe niambie nasema uongo. Ananiambia ndoa tamu. Lakini usipoelewa wanawake wote hawa, alafu kuna siku anaweza akakuchenjia kidogo, akamleta ule mmoja wapo katika wale wa nyuma, akamuibua ule mchumba akamrudisha. Hapo anakuwa anataka chocolate na maua, anamleta yule wa zamani. Wewe ulishahama, umehamia kwenye mama ambaye ni responsibility tu sasa. You don't think about chocolate again. Mimi na chocolate, mimi na wewe tunatakiwa tulipe ada. What about chocolate? Asa yeye kumbe kamleta mmoja wapo wa wanawake wako wa zamani ambaye level yake ilikuwa ni chocolate na maua, anafurahi. Mwamba unakwama. Anasema sasa wanawake hawa kitu gani? Hamna. Huyo kaja yule, dili naye huyo. Tie chocolate. Bonga maua kama nyuki, alafu unarudi maisha yanaendelea. Kesho unaamka unakuta ni mama, unaendelea na mama, maisha yanaendelea. That's the way. Lakini mmesikiaje? Mliambiwa nini kuhusu ndoa? And how did you hear? Ulisikiaje kuhusu ndoa? Kuna watu hapa eti wanasema hamna, mimi sibadiliki. Tena nyio ndio vigeugeu kabisa. At certain point unajikuta ulishaoa wanawake wanne au watano, japokuwa jina ni moja tu. Lakini ulichokisikia kina uwezo wa kukushape. Kwanza hii nimetoa ni dawa hii. Bwana asifiwe. Wanaume, hii dawa hii. Hii dawa hii, hii dawa kabisa hii. Hii dawa hii. Mzee, hii dawa hii. Mimi nakwambia utakuja kunishukuru baadaye. Mimi sinajua. Nimetangulia kidogo, so mbaya. But everything in your life is there to shape you. Is there to make you better. Ngoja niwaambieni, hata wale ambao unafikiri you are in a relationship na unaona kwamba relationship yako ni kimbunga, mara nyingine it's there to shape you to be able to withstand kile kimbunga, kwa sababu unakoendelea kuna ile nini, zile turbulence za ajabu ambazo kama hukupata kimbunga huku mwanzo. Niongee na walioachwa au walioacha, mtakubali? Mara nyingine mnalia sana kwamba shenzi kabisa yule aniacha mimi, aniacha mimi. Unataka amwache nani? Mara nyingine amekuacha kwa sababu ya your own good, kwamba that thing you have no idea what it is. Yaani lile dude ungekuja ndo umeishi nalo, ungeyajua majina ya Mungu yote. Lakini Mungu akaruhusu tulikae na wewe kwa kipindi likuchemshe, alafu likuache. Utoke hapo ukiwa mtu mwingine mzuri. Lakini namna unaelewa itakufanya uchukue yale mateso, zile changamoto kama somo ambalo linakuimarisha to become a better wife, to become a better husband. Ama inaweza ikakuletea disappointment, ikakuletea nini, depression, ukaanza kupata sukari ukiwa huna hata mtoto hata mmoja. Sijui kama naongea na mtu humu ndani leo.
How do you hear? Mungu anakusudia all of us to become sons. Hello? Na mwana wa Mungu ni Mungu kabisa. Kuna mtu anakubaliana na mimi hiyo? Na Mungu anavyotazama haoni matatizo the way tunayaangalia. Mungu anapotazama kwenye matatizo, yeye anaona mfumo. Kuna mtu anazungumza naye kitu hapa. Anaona mfumo, yani anaona mfumo kwa sababu it is through that matatizo kitu fulani lazima kizaliwe. Kwa wamama ambao mmezaa, kuna kitu kinaitwa uchungu. Ule uchungu ni maumivu fulani makali sana yanayosababisha contraction ya misuli ili mtoto aweze kutoka. Kwa ule ni mfumo, huwezi ukayalalamikia yale maumivu kwa sababu ule ni mfumo. Ni mfumo. So kile kinatokea kwenye maisha yako pengine sio kitu kinachohitaji wewe kwenda kuchukua mafuta wala nini wala maji. Njoo tu tumwabudu Mungu kwa amani kabisa, kwa sababu uko katika mfumo tu wa kukutengeneza kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Wale mnafanya biashara, I want to encourage you. Nataka ni kuencourage kwamba it doesn't matter how much you fail, how many times you fail. Kama ukianza kuhesabu times ulizo fail, I guarantee you, you will fail more. Lakini ukiamka asubuhi ukakuta kwamba kilichopungua ni hela, lakini kichwa chako bado kipo, start again. Move forward. Ukianguka, ukaamka asubuhi ukagundua kwamba I still have my head, do it again. Kwa sababu contemplating katika yale yaliyopita will not help you in anyhow. Mungu anataka usimame, uchukue hatua, uende mbele. Hallelujah. Hallelujah. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto wake, na ndivyo tulivyo. Maybe God, Mungu anataka uanze ku-exercise position yako kama mwana. Na asubuhi ya leo haya maneno yalifanya hilo kuwa kweli ndani yako katika jina la Yesu. Yalifanya hili kuwa kweli ndani yako katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekushusha wewe chini, kuanzia sasa ninakiona tu kama namna ya upinde ukiwa umevutwa nyuma kwa ajili ya kuachiliwa kwenda mbele zaidi. Yale ambayo umekutana nayo yakawa yamekurudisha nyuma, yamekurudisha nyuma kukupa force zaidi. Na ninatamka hivi katika jina la Yesu kwako kwamba nothing ambayo imekurudisha nyuma itakufanya ukae hapo nyuma, but it will be, yani itakuwa tu ni jiwe la kusimama kuweza kwenda mbele ambako Mungu amekusudia uende. Mungu Baba akufanyie wepesi katika understanding yako katika jina la Yesu. Mungu Baba akufanyie wepesi katika kuelewa wa yale ambayo unayapitia. Understanding of seasons. Mungu Baba hakufanyie wepesi. Season unayopitia isikurudishe nyuma, isikufanye ukadoubt pendo la Mungu kwako, isikufanye ukadoubt kile ambacho ulikuwa umeona. Mungu akufanyie wepesi katika jina la Yesu Kristo, na ikawe heri kwako katika kila hatua ambayo unaijenga, katika kila hatua ambayo unaifanya katika jina la Yesu Kristo. Bwana ayarejeshe yaliyopotea kwako kwa kukupa wewe ufahamu wa kuona kile ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. May you receive favor in the name of Jesus. Pokea kibali tena katika jina la Yesu, na uanze tena ukafanikiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen.